Fikiri kukuombea kwetu kutakusaidia wewe ikiwa wewe hutashika kile tunachokufundisha. Bwana sifiwe. Tutakuwekea mikono, tutaona tumechoka, tutaweka na miguu, tutaona tumechoka, tutaanza kupiga na mabuti, maana utuelewi. Maana shirika lingine sumbufu. Ngoja leo kila siku baba niombee. We, sasa mbona haya tunakufundisha ushiki? Baba niombee. Unajua bora uwe msumbufu kwa Mungu, wakati huo wewe una vitu vinavyokusemea kwa Mungu. Huu hata ungemsumbua Mungu, Mungu akikuangalia anafurahi kuona ule usumbufu wako mbele zake. Biblia inasema maombi ya watu wenye dhambi ni kelele wapi? Kwa hiyo usiposhika neno, usipokubali kutii neno, maombi yako ni kelele mbele. Mzee anatoroka usiku, anamchukua Isaka, anamwacha mama, anaamka na shughuli zake za nyumbani. Anamwambia mama, kawaida yetu ni kwenda kutoa sadaka, hivyo leo ni siku ya ibada, tunaenda ibadani kwenye mlima. Leo tumebadilishiwa location, tunaenda kumwomba Mungu kwenye mlima Moria. Mama hakujua kinachoendelea, akajua ni ibada sawa, lakini ndani ya ibada kuna siri ambayo iko ndani ya mzee, ambayo sauti ya Mungu huyo mama hakuisikia. Kuna watu ngoja nimshirikishe mama, maana sisi ni mwili mmoja. Na mambo mengine tujiangalie. Tunaweza kuwa mwili mmoja kwa sababu neno limesema tulipinga, lakini ukweli ni kwamba roho zetu ni tofauti. Ndio maana tumelala kitanda kimoja, mmoja anamuwaza Adija na huko amelala na mke wake. Kama mngekuwa roho moja, ungelitambua mawazo ya moyo wa mwenzako kwamba leo kakukusudia nini, leo anakuwazia nini. Haleluya. Ndio maana kwa mambo ya Mungu kuna mambo tutashirikishana, lakini kuna mambo unayapima. Hii ni sauti ya Mungu. Je, nikimwambia mwenzangu atanielewa? Kama anielewi, Mungu utanitetea mbele. Ni afadhali niaibike, lakini niwe nimefanya maagizo yako. Ni afadhali nidharaulike, lakini nimetimiza nadhiri zangu. Ni afadhali nichukiwe, lakini niwe na amani mbele zako. Amen. Amen.